هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Allahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Karibuni watoto wote ambapo mnatazama hapo nyumbani kwenu ama popote pale ambapo ulipo unategea macho ama unatazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika studio zetu bora kabisa Africa TV, Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ghorofa ya 9 ndipo tulipo, na kama unavyoona tuko tayari na watoto wamejaa wengi leo. Nimefurahi sana kupata watoto wengi, wengi wao kutokana na break ile ya Ramadhani walikuwa kama wamekuwa wavivu wavivu kuja, lakini hii leo alhamdulillah wengi wamefika, na kama ilivyokuwa kawaida yetu ya kipindi hiki tutaenda nao moja kwa moja mpaka itakapotimu pale saa 12 kamili. Halikadhalika pia mtazamaji, mtoto ambao uko nyumbani hivi sasa utashiriki nasi moja kwa moja kwa kupiga simu hapo baadaye katika nambari ambazo utaziona katika runinga yako hapo. Piga simu ili na tuweze kusikia basi mchango wako, kile ambacho unataka kuwaonesha ama kuwafundisha watoto wenzako. Bila shaka watazamaji wetu wote mko tayari hivi sasa mkitazama matangazo haya kwa uzuri kabisa. Watoto wote mko na bashasha mnatazama hivi sasa. Tunataraji kupata simu nyingi sana baadaye pale tutakapofungua laini zetu. Anisa Abdallah Ali kutoka Bububu Zanzibar, bila shaka wanatazama matangazo haya. Mtoto nani yule kutoka Dodoma anaitwa nani? Muhammad pamoja na Fatma, bila shaka mnatutazama pamoja na nani, na Jasmine wa Arusha, Nasrin wa Mwanza, wote wale tunataraji kwamba baadaye mtatupokea. Kuna watoto ambao wako Kondoa, wale mapacha wawili, nimewasahau majina yao, bila shaka nao baadaye mtaungana nasi. Anaitwa nani yule alopiga simu juzi Jumapili iliyopita? Huyu amfahamu, kashamsahau. Bila shaka mtakapopiga simu baadaye mtuambie kwamba ndio nyinyi kutoka Kondoa. Nimesahau majina yenu, lakini nawakumbuka sana. Mlinipa mwaliko siku nije Kondoa. Kwa hiyo nataraji baadaye mtapiga simu, mtazungumza na sisi na mtaonesha basi kile ambacho nyinyi mmekifanya. Na ule utaratibu wetu wa kupokea video fupi za watoto ambao mko majumbani hivi sasa, mnaweza mkatuma, lakini tutazicheza wiki ijayo. Tumeni clip fupi ukiwa unafanya chochote kile ambacho kitakuwa kizuri, watoto wenzako wataweza kukifurahia pamoja. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikukaribishe karibu sana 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 mtoto, na nikufahamishe pia tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Karibuni wote watoto wote popote pale mlipo, bila kuwasahau watoto kutoka kule Denmark kina Sumaya. Karibuni sana, tunataraji baadaye nanyi mtapiga simu. Watoto mmefurahi eh? Nimeongea sana eh? Basi zamu yenu sasa hivi, kila mmoja ajitambulishe jina lake nani na anakaa wapi. Leo tunaanzia hapa, nitaenda kule, utarudi hivi, utaenda huku, utamalizia huku.
Kwa majina naitwa Julebib Salim.
Julaibib Salim. Anayefuatia
Kwa majina naitwa Ibrahim Ramadhan.
Ibrahim Ramadhan.
Kwa majina naitwa Said Kasim.
Said Kasim.
Jina langu Mwinyi Arafati Adiungwa.
Unaitwa nani? Tumsikilize jina lake.
Mwinyi Arafati Adiungwa.
Nani?
Mwinyi Arafati Adiungwa.
Mwinyi. Aha.
Kwa majina naitwa Hussein Hamis.
Hussein Hamis. Mpe anayefuatia sasa. Mbona arudisha mic? Unataka kumsikia?
Kwa majina naitwa Ajmal Hamis.
Ajmal Khamis.
Kwa majina naitwa Ahmad Adam.
Ahmad Adam. Leo amekuja Ahmad eh? Ulikuwa wapi? Mbona hujaja siku zote? Eh? Mpe mic kwanza tumsikize Ahmad. Ahmad, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Ahmad, ulikuwa wapi? Mbona hujaja siku zote?
Sikukuu.
Sikukuu siku zote ulikuwa kwenye sikukuu?
Ndio.
Teacher Habari anasemaje? Ustaz Habari. Ustaz Habari anasemaje?
Hajambo.
Haya, mpe anayefuatia.
Kwa majina naitwa Raimu Isa.
Rahim Isa. Mpe anayefuatia.
Kwa majina naitwa Ahmad Ramadhan.
Ahmad Ramadhan. Ahmad pamoja na Ahmad, eh?
Kwa majina naitwa Saidi Suleiman.
Said Suleiman.
Kwa majina naitwa Aslam Ismail.
Aslam
Ismail.
Kwa majina naitwa Hamis Suleiman.
Khamis Suleiman.
Naitwa Soka Ali.
Asad Abubakri Ali.
Mpaka Ali.
Mpe anayefuatia.
Aisha Aisha Hata Ali.
Aisha Abubakri Ali. Haya, mpe anayefuatia.
Kwa majina naitwa Sumaiya Adam.
Sumaiya Adam. Sumaiya, leo umekuja, ulikuwa wapi Sumaiya naye?
Kwa majina naitwa Ibrahim Ahmad.
Ibrahim.
Kwa jina naitwa Juma Abbas.
Juma Abbas.
Kwa jina naitwa Ahmed Suleiman.
Ahmed Suleiman.
Kwa jina naitwa Izzat Ibrahim.
Nani?
Izzat Ibrahim.
Izzat.
Izzat.
Izrat. Aha.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ayubu Juma.
Kwa jina naitwa Abdurrahmani Adam.
Kwa majina naitwa Saidi Omar.
Haya, mtazamaji, bila shaka umewasikia watoto ambao leo wamekuja katika kipindi chetu hapa studio, lakini naye pia mtoto ambaye uko nyumbani, nawe utakuja hapa kwa njia ya simu. Utakapopiga simu, basi ndio kama vile wewe umefika hapa, utajitambulisha na utaonesha kile ambacho umekileta. Uzuri leo watoto wamekuja wengi, kwa hiyo tutataraji kupata vitu vilivyokuwa vizuri sana, vitu ambavyo viko vizuri sana. Hii mic moja ikae huku na hii moja inakaa hapa kwa Julaibib. Kama kawaida yetu tunaanza na Quran, na bila shaka leo msomaji wetu Julaibib amekuja. Julaibib anaanza kusoma Quran. Haya, Julaibib soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi
Usisome hivyo. Yaani ulikuwa unasoma hivyo kila siku, wala nisingekwambia leo usome. Soma vile taratibu vizuri. Kaa vizuri kwanza, kaa vizuri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Sadakallahu al-aliyu al-azim. Huyo ndo Julaibib Salim. Julaibib, kwanza tangu tulivyorejea hujaja katika kipindi. Wewe ulifunga Ramadhani ngapi?
10.
Ulifunga 10. Aha, hizo zingine zilizobakia ulimwachia nani?
Na nafunga.
Ulikuwa unafunga. Kwa hiyo 10 tu zimetosha.
Na niko nafunga.
Ulifunga eh? Aha. Haya, Julaibib. Ehe, nani mwingine ameandaa? Leo tunaanza na vitendawili. Nani ameandaa kitendawili?
Assalamu alaikum.
Tunachangamsha, changamsha, changamsha. Wewe unataka kusema nini? Mbona umeshika mic? Sasa ukigaiwa wanachukua tu. Mpe huyo, mpe nani?
Samaki wangu huelea kimgongo mgongo. Samaki wangu huelea kimgongo mgongo. Ahmedi kapata.
Hebu mpe mic tumsikie. Jibu lake nini?
Merekebu.
Merekebu mnajua ndo nini? Nani anajua merekebu hapa? Wote hawajui merekebu. Wewe unajua merekebu? Nani anayejua merekebu? Tuambie Ahmed. Merikebu ndo nini? Sasa unasema merikebu hujui, alafu meli ndio inaitwa merikebu. Sio jahazi. Sio ngalawa. Nyie hamjui ngalawa? Mashua, kidau, mtumbwi, yote ni jibu sawa eh?
Haya, nani mwingine mwenye kitendawili? Haya.
Popo mbili zavuka mto.
Popo mbili zavuka mto. Mpe Ayub nani?
Ayu.
Ibrahim.
Machozi. Kakosa.
Makamasi.
Nini sasa?
Subiri, mtu asijibu mpaka nimwambie.
Popo mbili zavuka mto.
Popo mbili zavuka mto.
Macho.
Amepata? Haya, mwingine mwenye kitendawili, tumaliza vitendawili tunaenda hadithi.
Mimi hapa.
Nani mwingine? Wa huko upande, mpe huyo Sheikh Kanzu hapo lovaa. Nipe mic, usizungumze, asizungumze mtu mpaka nimwambie. Haya.
Pita huku nipite huku.
Haya, mpe yule pale, mpe Julaibib, mpe mic yule.
Mkanda.
Mkanda eh? Amepata. Wewe sulisha, mpe Ibrahim. Ibrahim, haya. Au ngoja kwanza. Huku na huku mnashindana vitendawili.
Mimi hapa.
Wanaanza huku. Haya, anza Ibrahim.
Ni bango haina mlango.
Haya. Ehe.
Kibiliti. Yai.
Amekosa eh? Haya. Amekosa.
Yai.
Baadaye tunataka tujue huku team A, huku team B. Hawa wamekosa. Haya, waulizeni.
Aya. Nini?
Kitendawili.
Mtega.
Tega nkutege, mwiba nkuibe, mwizi nku.
Mwiba. Mwizi.
Haya, tayari kinatosha. Hawa wamepata. Haya, waulizeni huku.
Oa.
Mimi hapa. Kipara cha babu kinavuka moshi.
Ehe.
Tulia.
Wewe una nani ajibu?
Tulia.
Mimi hapa. Ugali, ugali.
Haya, mpe ule kule mwenye kanzu.
Rahim kipara.
Ugali.
Eh?
Ugali.
Ugali amepata. Hawa ni timu moja, kwa hiyo lazima anataja.
Kapata.
Amepata eh? Haya, waulizeni. Hapa ni watano tu, mwisho tano.
Tano.
Tunataka tujue kina nani washindi.
Sema.
Mimi hapa tena.
Haya, ulizeni. Msigombanie sasa, msigombanie.
Mimi hapa. Waarabu wamevaa kilemba cheupe.
Waarabu wamevaa kilemba cheupe.
Kilemba cheupe. Yeah.
Amepata eh? Bisibisi ndio nini?
Tatizo ukajibu.
Alafu so bisibisi.
Kumbe wewe ni
Lakini kwa kuwa kashasema umepata. Haya, waulizeni.
Choko mchoko ipweza.
Alafu unauliza peke yako. Nani mwingine wanataka kuuliza? Sumaya, una kitendawili?
Mimi hapa.
Eh? Hauna kitendawili? Leo umekuja na nini leo?
Mimi hapa nani?
Haya, waulize.
Nyumba ya babu inafuka moto. Nyumba ya babu inafuka moto.
kipara cha babu kinavuka moshi.
Usimfundishe swali sasa.
Nyumba ya babu inafuka moshi.
Haya, nyumba ya babu.
Ugali.
Nyumba.
Ndio
Hamna mesali.
ipo sasa, yeye kashaisema.
Aya, mimi chasema ugali. Jibu lake
Ugali kapata kakosa. Jibu lake nini? Jibu lake nini? Jibu lake nini?
Babu anaugua.
swali gani nauliza?
Babu anaungua. Haya.
Choko mchoko ipweza.
Jibu lake kitendawili chake ndio iko. Kwa hiyo nyewe mmekosa mbili. Ya mwisho. Haya, waulizeni.
Unatunga kitendawili.
Waulizeni.
Tulizeni.
Waulizeni.
Leta mimi hapa niulize. Leta ubaba wa mama mtamu. Baba wa mama mtamu. Subiri, subiri na
Nini?
baba wa mama mtamu.
Tulia wetu.
Haya.
Usingizi.
Haya, wamekosa. Haya, washindi hawa huku wamepata mbili, wamekosa moja. Nyewe mmepata moja, mmekosa mbili. Haya, tunaendelea na utaratibu mwingine sasa.
Ng'ombe.
Mwingine ambaye nani amekuja na hadithi? Tunaanza hadithi hadithi, alafu baadaye tunaanza na hadithi.
Sisi zamani za sungura.
Sungura.
Nyamazeni.
Asad, umekuja na hadithi? Wewe umekuja na nini leo Asad? Umekuja? Mpe mic tumsikie na lete. Msizime mic. Iache hivyo hivyo. Umekuja na nini na Asad leo?
Quran.
Quran. Quran utasoma baadaye. Nani ana hadithi?
Mimi hapo dengi. Mimi na madengi.
Haya, Tuanze na
Hadisi hadisi. Alitokea nani? Hadisi hadisi.
hadithi iwe ya kufundisha na iliyokuwa nzuri.
Hadisi hadisi.
Kweli na uongo
Tamko. Hapo zamani za kale alikuwepo nani? Alikuwepo mwizi mmoja, alienda kuiba kwa mama mmoja. Alipopata hela akaenda kununua chipsi na soda. Akala chipsi, akabakisha kile kistiki cha chipsi, akachukua soda akainywa, akabakisha kisoda. Akawa anakimbizwa na polisi.
Naona hadithi.
Kakimbizwa, kimbizwa, kimbizwa. Nini, akaona bahari, akarusha kisoda, akaingia, akachukua kijiti cha chipsi, akaenda. Mapolisi wakamkosa.
Hadithi inatufundisha tuwe wezi.
Tusiwe wezi.
Tusiwe wezi. Nani hapa mwizi? Ajmal. Watoto wazuri hawatakiwi kuchukua vitu bila kuomba, sawa eh? Na nani mwingine? Na huyu eh? Haya. Wewe hapo. Haya basi, nyamazeni, nyamazeni. Haitakiwi mtoto mzuri hatakiwi kufanya hivyo. Mtoto mzuri anatakiwa awe na tabia njema. Akitaka kuchukua kitu lazima aombe. Hamna kuibiana. Mtu akairudisha, eh? Anatakiwa airudishe. Nani huyo?
Na huyo kaiba kompasi. Sheikh Mohamed Mdosi. Kuna mama tu kamtuma nendo kanunue vocha, akakimbia kaenda kununua saa.
Basi. Hatakiwi hivyo. Watoto wazuri wanatakiwa sawa sawa, msimtuhumu basi basi basi. Ehe, haitakiwi mtoto, haitakiwi mtoto, haitakiwi mtoto kuchukua. Lete mic. Haitakiwi mtoto kuwa na tabia kama hizo. Julaibibi, hadithi yako.
Hadithi hadithi.
Huyu ndio fundi mitambo eh? Anajuaje kama imezimwa? Haya, haijazimwa.
Hadithi hadithi. Alitikia Madenge. Siku moja Madenge kila siku akinunua chipsi zake zinaibiwa. Sasa siku moja akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia hivi, nenda kichochoro hivi, pita pita utamkuta panya mmoja. Akaenda akaenda akamkuta. Stop. Vile vile hujatia. Kachumbari kwa mbali. Hadithi kuishia hapo.
Haya, hiyo ndio hadithi ya Julaibib. Bwana, tunataka tutufurahi tu kwa hadithi. Tunaenda sasa katika mambo ya dini. Nyote mnasoma madrasa eh?
Ndio.
Mnasoma madrasa, kila mtu anasoma madrasa yake tofauti tofauti. Nataka kwanza tuanze na tuendelee na Asad. Tulisoma Qur'ani Julaibib. Sasa hivi naye Asad anasoma Qur'ani. Tumsikilizeni Asad sasa.
Kulu Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadakallahu al-aliyyu al-azim. Nani amekufundisha Qur'an?
Mama.
Mama. Haya, ukirudi mwambie mama akufundishe tena sura nyingine. Mwambie ile kul huwallahu shaifahamu na umeisoma leo na umeiweza. Sawa eh? Kwa kufundisha sura nyingine. Kabla ya kul huwallahu alikufundisha sura gani mama? Alikufundisha sura gani kabla ya kul huwallahu?
Anabuni.
Ana. Aha, okay. Basi mwambie akufundishe sura nyingine. Abdurrahman, umekaa kimya muda mrefu. Umeandaa nini leo? Haya, mpe Abdurrahman pale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Amin. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka hiki ni kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili. Tuko live hapa na tukifurahi na watoto. Ni kipindi pekee ambacho kinawapa nafasi watoto kuweza kushiriki nasi moja kwa moja hapa studio. Na wewe pia mtoto ambao uko nyumbani utaweza kushiriki nasi kwa kupiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako hapo baadaye. Ni kipindi pekee ambacho kinawahusisha watoto moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana wewe mtoto uweze kushiriki nasi. Tunawajali sana watoto na tunawapenda watoto, ndio maana tumewekea kipindi bora kabisa cha watoto. Leo tuko na watoto wengi kama unavyoona hivi, na kila mmoja amekuja na jambo lake. Tumeshaanza, tunaelekea nusu ya kipindi hiki, na itakuwa ni jambo zuri sana kama tukapata break fupi ili watoto waweze kukaa vizuri, na mtoto ambaye uko nyumbani hapo uweze kujiandaa baadaye kupiga simu. Tutakaporudi tu mapumziko, wewe utapata nafasi ya kupiga simu tuweze kusikia kile ambacho umekiandaa. Usiondoke hapo ulipo, endelea kutazama Africa TV, endelea pia kutazama kipindi cha watoto wetu.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man aznaba dhamban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadha wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako mtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Africa TV tumerejea tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha watoto wetu, na kama ulikuwa nasi tangu tulipoanza, ushaona shamra shamra za watoto ambao wamekuja leo hapa studio, na ndio tunaendelea nazo hizo katika sehemu hii ya pili. Lakini sehemu hii pia inakukutanisha na wewe mtazamaji ambao uko nyumbani kwa kupiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako hivi punde. Piga simu katika nambari hizo ili tuweze kusikia leo mtoto mzuri umeandaa kitu gani ambacho watoto wenzako pia ungependa wakisikie, kama hadithi ama Qur'ani au kitendawili au chochote kile ambacho unaona ni kizuri kwa watoto wenzako uweze kushare nao, ni itakuwa ni jambo zuri sana ukafanya hivyo. Piga simu wakati sisi tunaendelea hapa na watoto waliokuja hapa studio. Na wewe pia jiandae, andae, jiweke sawa kwa ajili ya kupiga simu. Piga simu katika nambari ambazo unaziona hapo, na kama ilivyokuwa bahati nzuri, yuko tayari mtoto kwenye laini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kaka Muhammad Mdose.
Huyo nani anaitwa? Semeni kwa nguvu sasa.
Naam.
Anisa.
Anisa Abdallah Ali.
Nani anaipiga simu? Ehe, watu wanakufahamu. Nilikuwa nauliza kama nijue kabisa kama wanakufahamu vizuri. Anisa, Zanzibar wanasemaje huko?
Hawajambo.
Leo umetuandalia nini? Hello Anisa? Hello. Naona Anisa ametoka kwenye line.
Naam.
Oh, unatusikiliza? Na umetuandalia nini leo?
Kitendawili.
Ehe, vizuri sana. Nataka nijue watoto waliokuja studio wana akili nzuri. Haya, waulize wakusikilize.
Ha?
Haya, waulize wakusikie na watakupa jibu.
Nyumba yangu haina milango.
Haya, Julaibibu yuko hapa atakujibu. Julaibibu jibu lake nini? Julaibibu amekosa. Subirini nitamtafuta mwenyewe. Haya. Basi kaende kwenye jibu lake nini?
Ha? Mumepata.
Haya, kingine.
Haya, nataka niimbe nyimbo ya Palestine.
Haya, imba nyimbo ya Falastini tusikie.
فإذا القرورة أشركت وتصهيلت وتأمركت وفي فوارس الله ومن اليهود تحرلي لفتيك فتسأل كثير القلوب وسيفتقد الوجود هي مقبرة اليهود.
Anisa.
نعم.
Haya, tunashukuru. Au kuna kingine pia?
قرآن.
Haya, soma Qur'ani umalize na hiyo, tusikize na simu za wengine. Haya, soma Qur'an tukusikie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Sadakallahu al-aliyul azim. Tumefurahi sana Anisa kwa kutupigia simu na tumefurahi sana kwa kutusomea Qur'ani, kutuimbia wimbo wa Palestine.
إن شاء الله. باي.
Kwa heri, jioni njema.
Napenda sana.
Na sisi pia. Haya, huyo ni Anisa Abdallah Ali kutoka Bububu, Zanzibar, mtoto ambaye anaipenda Africa TV. Naweza kusema mtazamaji nambari moja kwa watoto. Muda mwingi sana anatazama Africa TV. Kwenye line, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hamza, apiga simu kutoka Kongowe.
Hamza kutoka Kongowe. Karibu sana. Umeandaa nini leo?
Wasomea Qur'an.
Haya, soma Quran tukusikilize Hamza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhuha
Wal-laili idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidika.
Oh, Hamza naona huyo amepotea. Mtazamaji, piga simu na nataraji kupata simu pia kwa watoto wale ambao nisema kutoka Kondoa, nimewakumbuka Zahir pamoja na Zahira. Bila shaka nao watapiga simu muda si mrefu. Kwenye laini, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaka Mzese,
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
napiga simu kutoka Kaluta, Mwanza.
Kutoka Tamta, Mwanza. Unaitwa nani jina lako?
Aisha Yahya.
Oh, Aisha Yahya, karibu sana. Tumefurahi umepiga tena simu leo.
Ndio.
Umeandaa nini leo?
Nimeandalia dua na kitendawili.
Haya, tuanze kwanza na kitendawili, watoto wa studio waweze kukujibu.
Kitendawili. Tega nitegue. Askari kasimama mlangoni.
Kufuli, kufuli,
Mepatia.
kufuli.
Haya, soma Qur'an Aisha Yahya.
Mepatia.
Haya, soma Qur'an.
Dua
Ah, ni dua eh? Haya, okay, soma dua tukusikie.
ni dua ya fadhila kumtaja Mwenyezi Mungu.
Haya, soma dua tusikie Aisha Yahya.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Haya, shukran sana Aisha Yahya, wasalimie Mwanza eh?
Bado
Bado nani?
bado sijamaliza.
Ah, eko, okay, endelea, endelea, endelea.
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja aliyekuwa peke yake, anamshirika ni wake ufalme na ni zake sifa njema, na yeye juu ya kila kitu ni muweza.
Umemaliza Aisha?
Ndiyo.
Haya, shukran sana, tumefurahi kuzungumza na wewe leo eh?
Haya.
Wasalimie Mwanza.
Ndiyo.
Haya, mtoto mzuri yo Aisha Yahya kutoka Mwanza. Piga simu mtazamaji, tunasubiri simu yako. Hello, kwenye laini, salamu alaikum. Hello, mtoto mzuri, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Hello. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani? Hello, mtoto mzuri. Hello. Naona huyo hayuko tayari.
Halo.
Naam, piga simu tena mtazamaji, tuweze kuzungumza naye mtoto mzuri. Nafasi ya kwako watoto, mkitoka kipindi hiki tena, nafasi ya kupata simu mtoto itakuwa tena haipo mpaka wiki ijayo. Kwenye line, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Zahira,
Hapana, Zartaj Ramadhan Sol.
nani wewe? Au Ramadhan. Ramadhan, Zahira yuko wapi?
Zartaj.
Hello.
Halo, naitwa Zartaj Ramadhan Sol.
Aha, ni ndugu yake na Zahira, si ndio eh?
Ndiyo.
Haya, Ramadhan, kondoo anasemaje huko?
Wako hawana la kusema.
Haya, tuanze na wewe.
Nimeandalia Qur'an.
Haya, soma Quran tusikie Ramadhan.
A'udhu مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إلا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العلي العظيم. Na Zahidi huyu hapa.
Haya, mpe Zahir naye asome.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahir.
Nataka niwasomee dua mbalimbali.
Haya, soma dua.
Dua ya kuingia msikitini. Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Dua ya kutoka msikitini. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Dua ya mgonjwa. La ba'sa tahurun insha Allah. Dua ya safari. Allahu akbar, Allahu Mdose,
Naam.
dua za leo zinatosha.
Haya.
Zahira huyu hapa.
Ahempe Zahira naye asome naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahira, umeandaa nini wewe?
Nimeandalia namba.
Number?
1
Haya, hesabu namba tusikie.
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 40 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 50 40 40 41.
Zahira, zinatosha kwa leo Zahira. Haya, tumebakiwa na simu moja tu mtazamaji kupiga simu. Tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu. Kwa hiyo simu moja tu tunatarajia mtoto ambaye atapata bahati hii leo, sio atakuwa nani. Kwa hiyo tunasubiri simu moja ili iweze kuzungumza nasi tusikie kile ambacho umekiandaa. Mtoto mzuri kwenye line, salamu alaikum. Hello. Mtoto mzuri, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello. Salamu alaikum. Naona amepotea hewani. Naona amepotea hewani. Naam, mtazamaji, tumefurahi sana kusikia simu kutoka kwa Ramadhan, Zahira pamoja na Zahir. Wamesoma kitu kizuri sana. Watoto walikuwa wanafurahia sana kuwasikia kina Zahir na Zahira wakiwa wanasoma. Shukrani sana, nimefurahi kupata simu zenu. Bila shaka mmekuwa watoto wazuri na mnatazama kipindi hiki kila siku za Jumapili, na nataraji mtakuwa nasi katika siku zinazokuja insha Allah, kama tutaendelea kuwa katika kipindi hiki tutakutana kila Jumapili. Naam, na tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Tunashukuru sana kwa watoto leo wote mmekuja na tumefurahi. Sio nikupeni zoezi gani la kuweza kufanya haraka haraka hapa? Kitendawili. Oh, dakika zimeisha, dakika zimeisha, dakika zimeisha. Ngoja kupe, umeona mkono? Hebu upige kofi, upige kofi. Tena. Ah, umekosa. Haya, tena wewe. Fanya hivi. Haya, umepata. Ah, basi. Na mtazamaji tunashukuru sana, inatosha, inatosha, inatosha. Na mtazamaji tunashukuru sana kwa kuweza kutazama Mtoto Mzuri, na tunashukuru pia kwa wale ambao wamepiga simu akina Hamza, Anisa Abdallah Ali, Zahira, Zahir pamoja na Ramadhan, wote ambao mlipiga simu lakini simu zenu zimekatika. Tunashukuru sana kwa kuweza kuungana nasi mpaka Jumapili ijayo. Naona watoto nao wameshaanza kuondoka mmoja mmoja. Hatuna la ziada. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa. Shukrani kwa timu nzima ambayo ileta matangazo haya kwa uzuri kabisa.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته يا
Mpaka Jumapili ijayo, kwaherini.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحبي يزيد وقلبي سعيد بملقاته.
بهلا
إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.